E bwana, e bwana we, mambo ni mengi, lakini of course time ni ndogo sana. Kama unavyoona katika picha hapo, huyo ni mwanadada Mimi Mars ambaye yuko pamoja na mzee mzima Pafecto kutoka Clouds, ambapo hiyo ni nyimbo mwanadada huyo ambaye ameachia hivi karibuni, ambayo imekuja kwa jina la Mua, ambayo imeamsha hisia za mashabiki wengi na kutaka kufahamu what's happening kati yake yeye pamoja na mzee mzima huyo. Lakini mwanadada Mimi Mars katika interview yake ya Block 89 ya Wasafi TV, yeye alidai ya kwamba no, hamna kitu ambacho kiko kati yangu mimi na mzee mzima huyo, bali ilikuwa ni kwa ajili ya kazi tu. Lakini pia kama tunafahamu ya kwamba mwanadada huyo alishawahi kutamka na kusema ya kwamba yeye hawezi kuwa na relationship na star au mtu mwingine ambaye yuko katika game aidha la mziki au kazi nyingine yoyote ambayo anakuwa kama kioo cha jamii, baada ya mzee mzima Whozu kumtokea dada huyo katika social media na kudai ya kwamba amemzimikia kinoma noma. Lakini mwanadada Mimi Mars yeye alimpiga chini Whozu, au sio bwana? Lakini pia kama tunafahamu kwamba miongoni mwa kapo ambazo watu wengi wamekuwa wakifuatilia na kutaka kufahamu vitu ambavyo vinaendelea kati ya watu hao ni kapo kati ya mzee mzima Jux pamoja na mwanadada Vee Money, baada ya kusambaa taarifa ya kwamba wawili hao hawana mahusiano mazuri na kwamba wameachana. Lakini pia kwa kuthibitisha hilo, mwanadada Mimi Mars yeye aliulizwa kwamba vipi kapo kati ya mzee mzima Jux pamoja na Vee Money, yeye akadai ya kwamba anavyofahamu ni kwamba wawili hao kwa sasa ni marafiki tu na masuala ya mapenzi nope, kwamba wameachana, na hiyo ndio habari ambayo ipo sasa kwamba wawili hao they are no longer together. Lakini pia habari ambayo imenifikia hapa Arthur TV na mimi nikaona is not bad nikusogezee karibu mtu ambaye umekuwa unanifuatilia, ni kwamba mwanadada Vee Money ameonekana kuwa na ukaribu zaidi na mcheza kikapu wa zamani wa NBA kutoka TZ, hapa namwongelea mzee mzima Hashim Thabit, kupitia ukurasa mama kabisa wa mwanadada Vee Money wa Instagram, ambapo imeonekana katika Insta story yake akiwa live ameconnect yeye pamoja na mzee mzima Hashim Thabit, ambapo katika conversation hiyo watu wengi wamedai kwamba kuna kitu ambacho kiko behind. Lakini kama kawaida Arthur TV, sisi kazi yetu kubwa ni kukusogezea wewe vitu vyote karibu na habari nyingine nyingi za mastaa. Cheki video yenyewe hii hapa nimekuletea karibu, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia unaweza ukadondosha comment yako hapo chini kwenye comment section.
Yeah.
Anyhow, good speaking to you. I gotta get off. This is not my thing. I'm really uncomfortable right now.
I know it's not your thing. Thank you for joining us. Kuna watu wanasema jamani sijai kuona Hashim kwenye live.
Hey,
I've never seen you on the live, my nigga. It's nice to have you.
never say never. Never say never.
Exactly. I'm about to bring a lot of people on this live. I'm about to call Avery right now. He's a bomb artist.
Hey, yo,
Tempa's answering for you, by the way. Tempa anakuandikia majibu hapa. Na nini?
I can't. I don't even see. I'm trying to focus.
Oh, you can't see? Damn.
You know, I always focusing on talking to you, so I don't really see messages. I see there's messages going through. I can't read and talk to you at the same time.
I got you. Don't worry.
Anyhow, Temper, I'm a holla Temper. Anyhow, have a good day, yo.
Holla at Tempa. You have so many fans on this.
Be safe.
They're sending their love hearts. They're looking at you with lovely, lovely eyes.
I love you guys. I love you guys.
You know I'm yeah.
You says be safe, yo.
You too. Bye bye, honey.
Bye bye.
Na hivyo ndo mwanadada Vee Money alivyomalizia ya kwamba bye bye honey, na yeye Hashim akajibu same to you love. So unaweza kuniandikia hapo chini kwenye comment section kwamba kapo gani inapendeza, Hashim na Vee Money au Jux na Vee Money? Hapo chini kwenye comment section dondosha ujumbe wako. Mimi naitwa Arthur King, usisahau kusubscribe, kulike, till the next time na kuambia bye bye.